Kwa hiyo sasa, wakati umesikia kwamba huko Mloganzila ni foreign, sasa itafika hatua wanawake wote watakuwa makalio makubwa, fashion ikija kupita, kwa sababu original haitajulikana, fake haitajulikana. Ndiyo maana ukiweka imani kwenye vitu vinavyoonekana na macho utateseka sana. Siri ya mafanikio yako haiko kwenye mionekano, iko kwenye tabia ya utu wa ndani, ambayo huyu mtu hawezi, hakuna operation ya kubadilisha tabia. Operation ya kubadilisha tabia ni Yesu Kristo mwenyewe. Basi ukiwa nayo kweli watakuwa na makalio, kweli watakuwa na matiti na shepu wanazozitaka, lakini hawataiga tabia. Hii itabaki ni supernatural. Mungu mwenyewe anakuandaa. Watakushindanisha hapo, utafeli. Pakija penye tabia unafunika. Ndio maana tunasema nidhamu. Haleluya, haleluya. Hivyo vya kuchonga vyote achana navyo. Leo weupe sio dini, unaweza ukawa mweupe mpaka ukashangaa. Ziko unakunywa vidonge, unachoma masindano, unafanyaje? We know those. Ila ndivyo Mungu alivyokuumba. Unahangaika nini? Na bahati mbaya imekuwa ulevi. Mwingine ameolewa tayari, mume wake anampenda kabisa, ameng'ang'ana kujitia sijui madini, anahangaika, anahangaika, ati ni cheni. Vya nini ndugu yangu unahangaika? Ulishaolewa. Unatengeneza majaribu. Yaani siku hizi dunia imekuwa ovu, naitwa kila mahali. Umevaa kasketi kako huko, wanakuachaje? Wanaangalia mapaja. Wakati tupake lazima tuvae kulingana na Kristo wetu anavyotaka. Lazima tuonekane. Hata kujipamba tusema uwe kiasi, ukizidi kinyago. Una kiasi. Wewe unaenda dunia hii yote, yaani ukitaka kufukuza nao hufiki. Chagua utauwa, chagua utakatifu, chagua kumcha Mungu na kufanya mapenzi yake, utafanikiwa.